Watu ili wajue Nebukadreza amefadhaika, waliona nafsi, waliona roho au waliona mwili wake? Matokeo walienda kuyaona kwenye mwili.
Kwenye mwili ndo kinakuja kuonekana kila kitu, kwamba hapa tunaposema roho ya Nebukadneza inafadhaika, manake yeye anajua kwamba ni roho yake, lakini watu wanaona kwamba huyu anafadhaika, roho yake inafadhaika, wanauona mwili wake.
Wanajua kabisa mwili wake, mwili ndio umereflect vile ambavyo nafsi imeumia kule ndani.
Sasa hilo ndio hasa, yani hilo msingi wa swali la ya Nebukadneza roho yake kufadhaika, kwamba tulichokuwa tunakizungumza hapa tulipokuwa na mchungaji Ndacha kwamba roho ya Nebukadneza kufadhaika sio kwamba kuna Nebu mwingine alienda hapa akawa anafadhaika. Maana yake ile ni roho yake yeye mwenyewe. Na ni sana ukisema roho wa Bwana amekuingia wewe, ni yeye mwenyewe Bwana vile vile amekuingia, sio kwamba roho hiyo ni nafsi nyingine.
Narudi pale pale. Nimesema unaposema roho wa Bwana, kwa maana roho wa Mungu, si ndio? Hata sema roho wa Bwana, roho wa Mungu whatever, si unaongelea kwenye uungu? Lakini tukija kwenye nafsi anaitwa Roho Mtakatifu. Kama vile Baba ana nafsi, Mwana ana nafsi, na ukifika kwenye Roho Mtakatifu naye anakuwa nafsi. Lakini hizi zote anaitwa Roho wa Mungu, kama vile ambavyo na Mwana si anaitwa Mwana wa Mungu. Lakini wote wako kwenye uungu. Ndio maana utakuta Mwana naye ni Mungu, Roho Mtakatifu naye ni Mungu. Ila tunapokuja kuzitambulisha nafsi, ndio tunasema hapa kuna nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana kwa mfano wakati Yesu anabatizwa, hebu tusome hapo katika ile Mathayo ile sura ya 3, naomba tusome hapo. Mathayo sura ya 3 ule mstari wa tutasoma wa 16 na 17. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia. Mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema.
Hapo sasa, hapo ndo naona kuna utofauti. Nilikuwa napasubiria sana.
Naomba nimalizie andiko. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa hapa kuna hoja. Wakati Yesu hapa kama mwana anabatizwa, alafu Roho Mtakatifu akaja. Baada ya Roho Mtakatifu kuja, amekuja kama hua, alafu ndipo inakuja sauti kutoka wapi?
kama hua,
Kutoka mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko kwa Yesu, kwa mwana pale. Lakini sauti inatoka wapi? Kukuonyesha kwamba ni nafsi tatu tofauti, lakini zinazofanya kazi pamoja katika uungu. Sasa kwa sababu huyo Roho Mtakatifu haonekani, ndio maana ikabidi achukue umbile la kitu kinachoonekana, achukue umbile la njiwa. Tunakwenda sawa hapo?
Hapo unanikata hoja.
Ninakukata hoja. Na ninapenda na watazamaji wangu tuende taratibu, maana hili jambo mimi sijaelewa hii roho ya ukengeufu imetokea wapi, na Mungu aweze kutusaidia sana. Kwa mwingine angeweza kujiuliza kulikuwa na sababu gani Roho Mtakatifu ashuke kama njiwa? Ilikuwa ni kudhihirisha zile nafsi tatu, kwamba mwana yuko pale anabatizwa na anaonekana kabisa, maana amechukua umbile la binadamu. Sasa ile Kolosai 2:9 inayosema maana utimilifu wa Mungu, hebu tusome hapo Kolosai 2:9. Nataka nipaweke hapo vizuri ili tusifike mahali tusiye tukakosea. Nasema maana katika yeye, yeye nani? Yesu Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Katika yeye Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ndio maana ilibidi baada ya neno ambaye ni mwana kuchukua mwili siku anabatizwa, ikabidi Roho Mtakatifu naye ambaye haonekani lazima achukue umbo la kimwili ili kuukamilisha ule uungu.
Akashuka kwa mfano wa njiwa, na ameshuka kwa mfano wa njiwa, ikaja sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Tena Biblia inasema ikitoka mbinguni, haikutoka kwa njiwa, yani haikutoka kwa Roho Mtakatifu pale. Maanake sauti imetoka kwa Baba, inakuja kuthibitisha kila ambacho mwana ameanza kukifanya kwa njia ya kubatizwa, maana pale alikuwa anaingizwa kazini sasa, na Roho Mtakatifu anakuja kumwambia kwamba lile ambalo tulikutuma au tulilokubaliana tulipokuwa mbinguni kwamba wewe mwana uchukue mwili na kuja duniani, na sasa unataka kuanza kazi, ujue tuko pamoja. Kwa sababu nini? Mungu anakuja kwa jinsi ya mwili sasa duniani, lakini ni Mungu mmoja mwenye nafsi zake tatu ambazo hapa zinadhihirika. Huyu anayebatizwa hapa ni mwana wa Mungu, si ndio? Lakini kwenye cheo cha umungu huyu anaitwa Mungu Mwana, yuko Mungu Baba. Alafu Roho Mtakatifu naye anakuja anachukua umbile la kimwili, lakini yeye ameamua kuchukua umbile la njiwa ili watu waone kitu tofauti. Maana angechukua binadamu ndo hayo maswali yanakuja, ingekuja mifano ya kibinadamu. Lakini hapa Roho Mtakatifu ameamua kuchukua umbile tofauti ili watu wajue kabisa kwamba kumbe Roho Mtakatifu naye katika ule uungu naye ni nafsi nyingine iliyo tofauti, lakini katika uungu mmoja.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haina shida yenyewe kama yenyewe. Na hata hapo unaposema naona kabisa kweli hapo napata Mungu Baba huyo ambaye ndo alitoa sauti kwamba wewe ni mwanangu mpendwa, Roho Mtakatifu sawa, hapo ipo. Lakini tunachokuja tena kingine kubishana ni kumuita Mungu Mwana. Je, hapo tunakuwa hatujamdogosha Yesu? Hatujamfanya Yesu kwamba ni mdogo?
Hapana. Kwa nini? Kwa sababu anapoitwa Mungu Mwana, yale mamlaka ya kiungu alionayo ambayo Baba bado hatujamuona, kumbuka mpaka sasa Mungu hajaonekana mpaka sasa. Sasa ili tuwe na uhakika kwamba huyu anachokuja kufanya ni ametokana na ule uungu, ndio maana anaitwa Mungu Mwana. Lakini unaona akifanya yale yale ambayo maandiko yanatuambia Baba naye amefanya. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 12. Nataka nikupe mfano mmoja tu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Hebu tusome pale mistari kadhaa. Nisome mstari wa 4 mpaka wa 11. Inasema hivi: basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Naanza tena. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Kwa ukiona watu wanapokea karama mbalimbali zimetolewa na Roho. Roho yeye yule. Anaposema Roho yeye yule, yule yupi? Roho yeye yule, Roho Mtakatifu ambaye yuko ni nafsi moja kwenye ule uungu. Tena naendelea tena, pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Sasa hapa Bwana ni nani? Yesu Kristo ni yeye yule. Alafu anaenda mstari wa 6, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendee kazi zote katika wote. Umeona hapa?
Azitendaye kazi zote
katika wote. Sasa mstari wa 6, si hapa pamesema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendee kazi zote katika wote. Mstari wa 11 unasema lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa nini siwe kama apendavyo Mungu? Kumbe karama hizi zote Biblia inasema huzitenda Roho yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye Roho. Maana yake Katika ule uungu kila mmoja anafanya sehemu yake, lakini anapofanya sehemu yake, chote hicho kinachokuwa kimefanywa kinakuwa kimekamilisha uungu. Ndio maana hapa kwenye mstari wa 4 panasema mstari wa 4 panasema pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Kumbe anayetoa karama ni nani? Ni Roho, sio Mungu. Sasa kama utamtenga Roho kwamba hayumo kwenye uungu, basi tukubaliane kwamba huyu Roho naye ni kitu kingine. Lakini kama Roho atakuwa kwenye ule ni nafsi katika ule uungu, unamuona hapa ana karama, anatoa karama. Alafu tena anasema tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Hapa Bwana ni Yesu Kristo. Alafu tena pana tofauti za kisha pana tofauti za kutenda kazi. Kuna tofauti za kutenda kazi. Yaani kuna mahali Baba anatenda, kuna mahali Bwana anatenda, kuna mahali Roho Mtakatifu anatenda. Yaani kuna mmoja anayejitokeza zaidi, lakini wanakuwa wote, ila kuna mmoja anayejitokeza zaidi. Mathalani, narudia tena, mpaka hivi tunavyosema Mungu hatujamuona, maana ni Roho. Lakini tunamuonaje, tunamuhisi vipi Mungu leo kupitia fundisho hili la Utatu Mtakatifu? Yesu alisema, hebu naomba nisome hapo katika Yohana, na nitasoma mistari miwili uweze kuona tofauti. Naomba nisome Yohana sura ya 14, sura ya 14, nitasoma mstari wa 26. Haya ni maneno ya Yesu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyu ni Yesu. Anamuongelea nafsi ya Roho Mtakatifu. Lakini katika aya hii Yesu anasema huyo Roho Mtakatifu Baba atampeleka kwa jina la nani? Kwa jina lake Yesu. Hapa kuna swali. Kwa nini huyo Baba asimpeleke tu huyo Roho Mtakatifu moja kwa moja yeye? Kwa nini mpaka mwana hahusike? Kwa sababu wako wote. Isipokuwa hapa inafika zamu ya Roho Mtakatifu kujitokeza zaidi. Twende Yohana 15, huo huo mstari wa 26. Nataka uone tofauti. Inasema hivi: lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Hapa Yesu anasema mimi Yesu ndiye nitakayewapelekea, lakini atatoka kwa nani? Kwa Baba. Mimi ndio nitakayemleta. Sasa kwa nini Baba mwenyewe asimpeleke huyo Roho Mtakatifu? Alafu huyo Roho Mtakatifu akija atamshuhudia Yesu. Kwa nini asimshuhudie Baba? Ni kwa sababu katika utendaji, ndio maana pale akasema tena pana tofauti ya utendaji, bali Mungu ni yeye yule. Utendaji upi? Baba katika uumbaji, Mwana katika mpango wa wokovu, na Roho Mtakatifu katika mpango wa kukamilisha watakatifu. Ndio maana Yesu hapa anasema nitakayewapelekea kutoka kwa Baba. Kwa kumbe hata Baba anapotaka kumtuma Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Yohana 14:26, kazi hiyo anaipasia kwa Mwana. Alafu Mwana sasa ndio anamtuma. Sasa Mwana anapomtuma Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akija duniani hasemi ya kwake, anasema ya Mwana. Kwa sababu gani? Katika mtiririko wa wokovu ule uungu unakamilisha habari za wokovu. Kwa nini? Mungu ni mmoja, lakini anayejifunua katika nafsi tatu, katika utendaji tofauti, katika karama tofauti. Hebu nihitimishe kwenye eneo hili kwa andiko hili moja, ili kama kuna swali jingine uniulize. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Panasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sasa Mungu ni roho. Hebu niambie kama roho inatoa damu.
Hapana.
Ili roho itoe damu inahitaji mwili.
Ambao huo mwili ndio tunauita nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo ukitaka ndani ya Biblia mstari useme Mungu ni utatu, naomba nikutangazie mstari huo hakuna. Lakini mistari inayokuonyesha kwamba Baba, nafsi ya Baba, nafsi ya Mwana na nafsi ya Roho Mtakatifu zote zinafanya kazi simultaneously kwa wakati mmoja. Kinachotokea tu ni kwamba kwa wakati huo ni nafsi ipi inajitokeza zaidi. Mathalan, Yesu alipokuwa katika mwili alikuwa Israeli peke yake. Lakini wakati huo Tanzania huku tunamhitaji. Wakati huo Marekani wanamhitaji. Na wakati huo Mungu ni roho, haonekani, na sisi tunamhitaji. Alifanya nini Yesu? Kwenye Yohana ile sura ya 16, angalia maneno ya Yesu aliyosema. Yohana sura ya 16 kuanzia mstari ule wa 7. Yesu anasema hivi: lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na maneno yajayo atawapasha habari yake. Yesu anasema nikiwa katika mwili nitakuwa sehemu moja tu. Ngoja niende nikamlete Roho Mtakatifu. Akija Roho Mtakatifu huyu atakuwa mahali pote. Ndio maana sasa tunajuaje kama leo Roho Mtakatifu yuko mahali pote? Tunajuaje? Kupitia ubatizo. Hebu tulirudie ile andiko. Mathayo sura 28 ule mstari wa 19. Haya, bado tuko kwa Yesu. Nukuu hizi zote ninazozifanya nina nukuu za Yesu na zile chache nilizonukuu za Mtume Paulo. Mathayo 28 mstari wa 19, Yesu anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hiyo haina ubishi.
Ukisema sikiliza, haina ubishi kwako. Kwa sababu ukisema haina ubishi hii, kwa nini Roho Mtakatifu mtenge useme tu ni Roho wa Mungu? Wakati hapa unaona zimetajwa nafsi tatu, alafu useme hakuna, haina ubishi.
Haina ubishi katika hiyo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kinachobishiwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yaani kwamba hao wengine wanavyoitwa Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Asante sana. Lakini hapa tunakubaliana kwamba watu watabatizwa kwa jina. Jina. Kwa hiyo Roho Baba anatumia hilo jina, Mwana anatumia hilo jina, na Roho Mtakatifu anatumia hilo jina. Maana Yesu amesema kwa jina, hajasema kwa majina. Sasa hoja unayoileta wewe, nimekuchanganya kidogo?
Hapana.
Aha. Hoja unayoileta wewe ni hiyo wanayosema Mungu Baba. Si ndio?
Alafu Mungu Mwana.
Mungu Mwana. Mungu Mwana. Ngoja tuje ya Mungu Baba. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile 8:6.
Sura 8 mstari wa 6.
Sura 8 mstari wa 6. Inasema hivi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Umeona? Anaendelea, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo, na sisi kwa yeye huyo. Sasa angalia hii aya ukiisoma haraka haraka
Ndio
aya yenye utata. Ha, ngoja nieleze. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Aya hii ingesema tu lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja, isingekuwepo hoja. Sawa?
Kwa sababu tungejua kwamba hapa nafsi hazipo. Lakini hapa anasema kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba. Kwa nini inasema Baba? Kwa sababu kuna Mungu Mwana, Yohana 1:18. Na kwa sababu kuna Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5. Na sasa achia zingine, turudi kwenye aya hii. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake.
Hapo tunamzungumzia Mungu Baba, Mungu Mwenyezi.
Kwa hiyo manake hapa Baba ni muumbaji, si ndio?
Vitu vyote
vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo. Sasa, si unaona hapa? Kwa hiyo kumbe kama vile Mungu Baba alivyoumba, na huyu anaitwa Bwana naye muumbaji, maana anasema vitu vyote, anasema kwake. Nirudie tena, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo. Vimekuwepo kwa namna gani? Si naye ni muumbaji?
Sawa.
Kwa hiyo tunakubaliana hapo. Ndio tunauondoa utata ambao watu wanapita haraka haraka kwenye aya hii. Aya hii inamuonyesha kwamba Baba ni Mungu na Bwana ambaye ndio Yesu Kristo katika nafsi ya mwana naye ni Mungu. Aya hii.
Ndio.
Tunakwenda sawa? Sasa utata uko
hapo. Utata unakuja kwenye lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Tunakubali kabisa huyo ni Mungu Baba. Nasi tunaishi kwake na yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Hapa tunachokuja kukataa ni kumuita Yesu Mungu Mwana, wakati tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa mtangazaji na wale mnaotusikiliza, ukisema unakataa wakati tumesoma kwenye maandiko, sio maneno yangu. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote. Yohana 1:18. Mungu mwana pekee atokaye katika kifua cha Baba. Sasa ikionekana wewe unakataa maandiko, sasa hii ni shida ya kwako.
Ni labda tunakataa tafsiri ya Kiswahili. Ngoja. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote, ila mwana wa Mungu pekee.
wakati wote, Mungu mwana pekee. Hebu si tulisoma hapa? Tulisoma kwenye, ngoja, tumesoma kwenye tafsiri ya Kiswahili, tukasoma kwenye tafsiri ya Kiingereza, na tukaenda tukasoma mpaka kwenye original kwenye Greek, ile neno monogenes, ambayo nimekuambia maana ya monogenes maana yake yenye asili moja. Mono kwa Kigiriki maana yake moja. Yaani Kigiriki wanahesabu hivi: mono moja, bai mbili, tri tatu, quadri nne.
Sawa, hapo tusiende kwanza mbali. Ambaye tuseme kwenye hiyo Kigiriki nakwambia mwenye asili moja. Sasa asili moja inakuwaje mtu awe Mungu mwana? Kama ni asili moja, si kwamba ametoka kwa Mungu, maana yake yeye ni mwana wa Mungu.
Asante. Hapa anaitwa mwana kwa sababu ya neno kuzaliwa. Ndio maana anaitwa mwana, kuzaliwa. Na kule kuzaliwa ni ile lugha ambayo sisi tunaifahamu vizuri kwamba anatokana kutoka kwenye neno. Lakini ukienda kwa Yohana alipokuwa anafafanua ndio anasema yule neno ambaye sisi tunasema amezaliwa kwa sababu amezaliwa na mwanamke, lakini kwenye Yohana 1:14 anasema ni neno aliyefanyika mwili. Lakini alipokuwa anafanyika mwili, je, katoka wapi? Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo anaitwa mwana kwa sababu lile neno limeamua kuja kuchukua umbile la kibinadamu na kuzaliwa na binadamu. Lakini je, kwa kuzaliwa na binadamu umungu wake umepotea?
Okay.
Jibu ni kwamba hapana. Sasa kwenye hii Wakorinto wa kwanza 8:6 ndio maana unaona pamoja na kwamba anaitwa Mungu Mwana, ambapo baada ya kuja duniani ndio anaitwa Bwana, si ndio? Unaona hapa Baba kaumba na mwana na huyo anaitwa Bwana naye amefanya nini? Ameumba. Na ili sasa kukudhihirishia kwamba kweli ni monogenesis, yani ni asili moja. Iko hivi, ukisoma ndani ya Biblia hapa, mwanzo wa Biblia yako pale, kuna maneno haya yameandikwa hivi: tunza katika kitabu hiki, yani Biblia, neno hili Bwana au Mungu Lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa ni kuonyesha hilo jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yaani Yehova, walilolitumia Wayahudi kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo ukikuta herufi Bwana kwa herufi kubwa inawakilisha mahali pa jina la Yehova. Tunakwenda sawa? Sijamaliza hapo.
Sawa, sawa.
Tuje kwa Yesu. Je, kuna mahali naye ametamkiwa hivyo? Ndiyo, kwenye kitabu cha Wafilipi. Wafilipi ile sura ya 2, hebu tuanzie ule mstari wa 5. Nataka tuende taratibu hapa. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Ngoja hapo hapo, wakati utaendelea na somo.
Yes.
Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Maana yake yeye hakuwa Mungu mwana, alikuwa sawa na Mungu.
Ndio. Sasa kabla hajazaliwa, yani kabla hajazaliwa, hii ndio asili yake na ndio maana ya monogenesis.
Yeye alikuwa sawa na Mungu, yani alikuwa ni vile vile na uungu kabisa wa Mungu.
Yes. Ndio.
Hapo tunachokuja tukubisha ni hiyo mwana Mungu, kwamba tunaona kama mnaushusha ule ukuu wa Yesu alionao.
Hatujaushusha, nitaurejesha, utauona.
Endelea na andiko.
Nataka kwanza hapa tueleze kwa nini anaitwa mwana wa Mungu, na mimi hapa nakueleza kwa nini tunaongelea ana uasili ule.
Wakati tukishasema kwa nini anaitwa mwana wa Mungu, tupate sasa kuitwa Mungu mwana. Tuendelee.
Haya. Sasa hapa anasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Ndio.
akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Akawa na lakini sio nani?
Mfano wa wanadamu. Sio mwanadamu.
Ndio maana nilikataa ukianza kuleta mifano ya kibinadamu ukailetea kwa Yesu.
Okay, sawa. Hapo nimekuelewa. Ile tulikuwa katika lugha, kuelewa lugha tu. Wala hatukuwa tunafananisha ile nguvu yake, ukuu wake na kila kitu au asili yake. Tulikuwa tunazungumzia tu kwa upande wa lugha tu ili kuelewana kwa upande wa lugha, tuseme Kiswahili na Kiingereza.
Sasa namna ya kumweleza Mungu usitumie lugha ya kibinadamu. Unatakiwa uitumie lugha ambayo Mungu mwenyewe ndio kaifunua kwetu. Ukifanya hivyo utaelewa. Haya. Kwa hiyo hapa amechukua mfano wa wanadamu.
Binadamu.
Tunakwenda sawa? Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Ana umbo kama mwanadamu. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Hiki ndicho kilichomfanya aanze kuitwa Mungu Mwana. Tunaendelea. Kwa hiyo tena Mungu, kwa hiyo tena
Hiyo kama tumeruka haraka sana. Hiyo ya yeye kwenda kwenye mauti ya msalaba ndio kulimfanya aanze kuitwa Mungu Mwana.
Yes.
Kwa nini sasa hiyo kwenda kwenye mauti ya msalaba imfanye kwanza kuitwa Mungu Mwana? Wakati sisi tunajua toka tunakosoma huko tunajua kabisa kwamba huyu alikuwa ni Mungu kajifanya binadamu, kafanya nini? Kwa nini sasa aitwe Mungu Mwana? Na hapo kote huko tunachukua na tunakubali kwamba ni mwana wa Mungu.
Ndio maana nilikusomea Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28 kwamba jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake. Nimekuambia Mungu ni roho.
Sawa.
Roho haiwezi katoa damu.
Ndio.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ili Mungu aweze kulinunua kanisa kwa damu, nafsi yake ya pili inayoitwa Mungu Mwana iliyochukua mwili, hiyo ndio iliyotoa damu.
Sawa.
Na hiki ndio tunachokifafanua hapa.
Tuendelee na somo letu.
Haya, tunaendelea na andiko. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Mungu sasa hapa Mungu yupi?
Alimwadhimisha mno. Maana Mungu Baba.
Mungu Baba alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Akamkirimia kila jina, jina lile lipitalo kila jina.
Tazama majina yote.
Ehe. Ili kwa jina la Yesu, kwa jina la nani sasa?
Yesu.
Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani Na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri.